Hali ya usalama katika mkoa wa Songwe ni shwari. Wananchi wetu ambao asilimia 76 ni wakulima, wapo wafanyakazi pia na wafanyabiashara. Wananchi hawa wote wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo bila usumbufu wowote, kwa amani na usalama.
Tunakimbiza Mwenge wa Uhuru na kufanya kumbukizi ya kifo cha mwasisi wa taifa letu marehemu Baba wa Taifa. Kwa hiyo ni nafasi nyingine pia kwa vijana wa mkoa wa Songwe pamoja na vijana wa Tanzania kujifunza yale maudhui muhimu yaliyoasisiwa na mwasisi wa taifa letu marehemu Baba wa Taifa, kwa sababu Baba wa Taifa alipoanza kuliongoza taifa hili alikuwa kijana na alidhihirisha ujana wake kwa vitendo. Alikuwa mzalendo kwenye taifa letu, alikuwa mchapakazi, ni muumini wa taifa hili, lakini alithamini amani na utulivu na maendeleo ya taifa lake. Hiyo ni bahati kubwa kwenu, lakini ni jambo jema na ninyi watoto wetu, taifa lolote linalojali misingi imara ya historia ya taifa lake linarithisha watoto historia ya taifa. Mwaka huu mbio za Mwenge zitakuwa ni mbio za 55, lakini vile vile toka tumeanza mfumo wa vyama vingi mwaka 92, mbio za Mwenge wa Uhuru toka mfumo wa vyama vingi tumeshakimbiza Mwenge wa Uhuru katika taifa zima mara 27. Tasoma kwa bidii kusudi na nyie muwe viongozi wa kesho. Nipigieni makofi.
Vijana bado wakichapa miguu huku wakificha vitambaa vyao vizuri pale pale, wakinyakua baadaye na vitambaa piki piki. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado halaiki inaendelea. Baada ya ramani ya Tanzania, vijana wananyakua wakirudi, baadaye wanakwenda kwenye tukio lingine. Ili watende nisiwakumbushe, basi na mie niwaache makusudi watende na mimi ndio niseme.